Siku tatu zilizopita masaibu yalimsonga.
Akili yangu ijakuwa yani mzuri tu, laini vizuri sana. Wakati mwingine hata nikiwaza kitu, nikitaka kufanya kitu nasahau hiyo kitu yenye nataka kufanya.
Ila leo mama huyu ana sababu ya kutabasamu baada ya wasamaria wema pamoja na Seneta Johnson Sakaja kujitokeza na kumpa usaidizi wa kila namna.
Na kwa saa hii niko naona mabadiliko ndani ya maisha yangu. Hata ile mawazo ambayo nilikuwa nawaza kwa saa hii si wazi. Naona niko na raha ndani ya roho yangu.
Hapa tunampata Angeline akiwa kwenye eneo lake la kufanya kazi, eneo ambalo limepewa hata jina Mama Twins, ambapo anatarajiwa kupata pato lake la kila siku na kujikimu kimaisha, kwani sasa atauza bidhaa mbalimbali.
Ni furaha kuu, sina la kumlipa, bali Mungu mwenyewe tu ndiye atamlipa. Hata sina la kusema, ni furaha kuu peke yake.
Haya yanajiri baada ya runinga ya K24 kuangazia masaibu aliyokuwa anapitia baada ya kutengwa na mwanawe aliyemlea miaka 19 kabla ya kupatana na pacha wake na kusalia mjini Eldoret. Wakazi wa Kibarage hata hivyo wanafurahi baada ya mmoja wao kupata usaidizi na kuongeza kuwa Angeline ni mkakamavu na ataiendeleza biashara yake ipasavyo.
Uso yake imeonekana uso kwaje? Uso yake imefurahia, hata sisi tumefurahia kwa sababu mama alikuwa tena, sisi watu kama community tuna uwezo.
Amefuraha. Huyu mama hata ni kujikaza, unaona? Na kama si kujikaza na kuongea na watu na kuongea na kijiji, watu wampatie ideas, angekuwa amejinyonga, unaona? Lakini juu Mungu wako na Sakaja na Mungu amemtumia kwenye yako.
Kutokana na mawazo yaliyomzonga, Angeline amepata usaidizi wa mwanasaikolojia ambaye atampa ushauri ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Sasa Angeline hana budi ila kuwashukuru waliomsaidia wakati huu wa dhiki.
Au wote ambao wametokelezea pia warafiki, wale ambao hata sijui, lakini wale wasamaria wema, wale ambao Mungu amepitia kwao, pia hao pia nawarudishia shukurani. Mungu pia awainue, awasaidie, awainue ndani ya maisha yao, azidi kuongea nao pia, wasaidie wengine jinsi wamenisaidia hivi.
Waswahili husema baada ya dhiki faraja. Sasa mama huyu amepata mwamko mpya katika maisha yake na sasa anaganga yajayo. Georgina Magondu, K24 Kangemi katika kaunti ya Nairobi.